Naitwa Kevin Charles, ni afisa masoko kutoka Blueberry Travels. Awali ya yote nilikuwa napenda kushukuru Baraza la Michezo Tanzania lakini pia na TFF kwa kutupa nafasi hii ya kushirikiana nao katika kuwapeleka Watanzania kwenda kushabikia timu yao, timu ya Taifa Stars. Sasa sisi kama Blueberry Travels ni mawakala wa kimataifa wa safari za ndege kwa ndani na nje ya Tanzania, na moja ya servisi zetu au servisi zetu nyingi ambazo tunazifanya ni ukataji wa tiketi za ndege, lakini pia tunaandaa na packages za kwenda destination mbalimbali. Kwa hiyo tulivyoona AFCON inakuja, tukasema tufanye collaboration na TFF pamoja na Baraza la Michezo la Tanzania kuwapeleka wale washabiki ambao watakuwa wanawiwa kwenda kushabikia timu yao kule Morocco kwenda kwa njia ya urahisi zaidi. Tukafanya package ambayo ina include kila kitu kuanzia usafiri wa ndege, hotel na activities ambazo zinaenda kufanya kule pamoja na ticket pia. So package zetu ziko za aina tofauti. Kuanzia mechi ya tarehe 23 ambayo ni Tanzania na Nigeria, tuna package hii hapa share, ambayo kwa hii package ina include tiketi za ndege za kwenda na kurudi Morocco, lakini pia ina include 4 star hotel ukiwa kule Morocco. Hotel inaitwa Riyad Da Dimana Hotel iko kule Morocco, lakini pia ina include usafiri ambao utakuwa unawapeleka watu kutoka airport na kutoka airport kwenda hotelini na hotelini kwenda airport, lakini pia kutoka airport kwenda kwenye uwanja na uwanjani kurudi kutoka kwenye hoteli kwenda kwenye uwanja na uwanjani kurudi hotelini. Hii package imeinclude kila kitu ya. Kwa hiyo ukilipa kwa mfano kwa mtu mmoja akilipa dola 2535 kwa mtu mmoja ataweza kwenda Morocco na kwenda kushabikia timu yake. Lakini pia kuna watu ambao wanataka kwenda na watu wao, labda watu wawili wanataka kwenda all at once, kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo tuna package nyingine ile ni ya package hiyo hiyo, lakini yenyewe utalipa dola 2320. Kwa kila mtu atalipa dola 2320 kwenda kushuhudia hii mechi ya Tanzania na Nigeria. Now package zetu zimelenga kuangalia vipato halisia vya watu, lakini pia kuwapa vile vitu watu ambavyo wanavihitaji. So tuna package nyingine ya mechi kati ya Tanzania na Uganda itakuwa inachezwa tarehe 27 pia. So hii katika hii package kuna hotel ni hiyo hiyo, lakini zile inclusion, vitu ambavyo vitahusishwa kwamba itahusika ndege ya kwenda na kurudi, lakini pia utapata 4 star hotel ukiwa mjini Rabat, lakini pia utapata activities kwa mfano kama hiyo tiketi ya kuingia uwanjani utapewa, lakini pia usafiri wa kukutoa hotelini kwenda uwanjani, wa kutoa airport kuleta hotelini, yote utapata. Sasa bei watu wawili wakishare itakuwa dola 2700 kwa kila mmoja. Kwa kila mmoja atatoa dola 2700 na mwingine atatoa dola 2700, wataenda mjini Rabat. Lakini pia kuna bei nyingine ya mtu mmoja pekee itakuwa ni dola 2970. Mtu anataka kwenda yeye kama yeye. Kwa hii mechi itakuwa kwa mtu anataka yeye kwenda yeye kama yeye itakuwa dola 2970. Hapa ni kila kitu, wewe na pasipoti yako unaenda kushabikia kati ya Tanzania na Uganda. Na package nyingine ambayo tunayo kutokana na ile group stage ya Tanzania atakuwa anacheza ni Tanzania na Tunisia ambayo itachezwa tarehe 30. Nayo hii wakishare watu wawili itapatikana kwa dola 2780, lakini akishare mtu mmoja akitaka kwenda peke yake itakuwa ni dola 3000. Sasa kuna wale watu ambao wanasema tunataka kwenda kuangalia mechi zote za group za Taifa Stars. Na kwa mechi zote utaka kwenda kuangalia, package ya kushare itakuwa ni inapatikana kwa dola 4400. Lakini pia ukitaka package ya peke yako wewe kama wewe itapatikana kwa dola 5250. Na uzuri wa hii ni kwamba kila kitu kinakuwa kinafanyika katika sehemu moja, inakuwa ni centralized system kwamba wewe ni begi lako na pasipoti yako unaenda Morocco kushabikia Taifa Stars. Ni njia ambayo ni rahisi zaidi ambayo tunafanya watu wengi, Watanzania wengi waweze kwenda kushabikia timu yao na waweze kuona timu yao ikiwa uwanjani na ikiipa support Taifa Stars ikiwa uwanjani. Lakini pia sisi tunapatikana, ofisi zetu zinapatikana Haidari Plaza Posta. Hapo ndipo ofisi zetu Posta mpya. Lakini pia tuna ofisi kwa wale ambao wako Dodoma. Tuna ofisi Dodoma mtaa wa Mama Keki, pale tuna ofisi yetu iko pale. Lakini kuna wengine ambao wako nje ya nchi ambao ni Watanzania wanapenda kwenda kuisupport Tanzania, lakini hawako Tanzania as of now. Kama wako kama South Africa, wako Nairobi, wako Kenya, wako Uganda. Bluebird Travels na branches zaidi ya 40 dunia nzima. Most of them ziko katika Africa, Asia and Middle East. Kwa hiyo South Africa ukitaka kwenda Morocco, ukataka package ya kwenda Morocco, Mtanzania unaenda kushabikia timu yako, utaipata ukiwa kule South Africa. Sehemu yoyote, ukiwa Zimbabwe, ukiwa Uganda, Kenya, ukitaka package ambayo unataka kwenda kushabikia timu yako ukiwa huko Mtanzania, unataka kwenda kwa support huko nako tutakufikia. Kwa hiyo hilo ndio tulilonalo na tunaomba support yenu, tunaomba support yenu, wananchi waweze kuishabikia timu yao, na sisi tuko hapa kufacilitate na kumake sure kwamba kila kitu kinaenda sawa katika kushabikia na kutimiza lengo la kushabikia, kuipa support timu yetu ya Taifa Stars.
Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ipo Cairo, Misri, ikiwa inaendelea na maandalizi ya kuelekea kwenye AFCON ya 2025 Morocco. Na mpaka hivi sasa timu inaendelea vizuri na inaendelea na maandalizi yake kwa session tofauti. Kwa siku zipo session za uwanjani, lakini zipo session zile ambazo ni za kurejesha miili pamoja na mambo mengine. Lakini pia vile vile tayari wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania tayari wameanza kuwasili kwenye timu. Tayari tumekwisha mpokea Kevin John ambaye amejiunga na kambi na tunaendelea kuwapokea pia wengine ambao wanacheza nje ya Tanzania. Lakini kwa wale ambao wanacheza ndani ya Tanzania ambao waliitwa kwenye kile kikosi, tayari wote wapo kambini wakiwa wanaendelea na maandalizi. Kwa hiyo kwa taarifa nyingine zote tunakwenda vizuri kusema kweli. Ari morali iko juu kuelekea kwenye fainali hizo za AFCON 2025, na nia ya dhati kabisa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye group stage ili kuweza kupata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya mtoano, kwa sababu tunataka tupige hatua safari hii kutoka kwenye hatua ya group stage, kwa sababu mara zote ambazo tumekuwa tunacheza kwenye AFCON tumekuwa tukiishia kwenye hatua hiyo ya makundi, lakini tunaona kwamba ilipokuja kwenye CHAN tumepiga hatua ambako kwenye CHAN pia tulikuwa tunaishia kwenye hizi hatua za mwanzoni, lakini tukapiga hatua, tumekwenda mpaka kwenye robo fainali. Kwa yale ya kwenye CHAN tunataka tuhamishie sasa huko kwenye AFCON kuhakikisha kwamba nako tunapiga hatua kutoka kwenye group stage kwenda kwenye hatua hizo za mtoano na baadaye basi kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye hatua za juu kabisa na pengine kuweza kuchukua hiyo AFCON yenyewe ya 2025. Lakini yote yatatokana na maandalizi ambayo tunaendelea kuyapata. Lakini jopo la madaktari pia wanaendelea kufanya assessment kwa baadhi ya wachezaji na taarifa yake itakapokuwa iko tayari, basi nayo pia tutaweza kushare katika platform zetu kwa maana za TFF, lakini pia unaweza kupata kwenye platform za wizara kupitia BMT pia vile vile. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mnaendelea kupata taarifa za kila ambacho kinaendelea pale Cairo, Misri, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano sasa pale Morocco. Masuala ya jezi za timu ya taifa. Jezi ya timu ya taifa inaeleweka kwamba ni jezi ipi ya timu ya taifa ambayo inatumika. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ya jezi ya timu ya taifa, maanake ni kwamba kama ilivyo utaratibu mzuri wa TFF tutatoa taarifa ya kwamba kama kuna mabadiliko ya jezi kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi za FIFA ambako tulitumia jezi ya tofauti na ile ambayo ilizoeleka, lakini ilikuwa ni kwa sababu maalum ambayo tuliielezea kwa nini zilitumika zile jezi tofauti na zile ambazo tulikuwa tunazitumia. Lakini jezi ya timu ya taifa ama jezi za timu za taifa zinaeleweka. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, basi tutawaletea hiyo taarifa. Ubebe ile kombe lenyewe. Kwa hiyo hata sisi pia malengo yetu ni kubeba AFCON ya 2025 nimesema, lakini hauwezi kufika kwenye kubeba hilo kombe kabla ya kucheza mechi hizi za awali. Ndio maana nikasema kwamba tunataka tutoke kwenye kuishia kwenye group stage ili twende kwenye hatua za mtoano, ambazo hatua za mtoano maana yake ukishafika kwenye 16 bora ni hatua ya mtoano inakuwezesha kwenda kwenye robo fainali, si ndio, ambao ni nane bora.
Nayo ni mtoano. Ukifika pale manake inakuwezesha kuingia kwenye nusu fainali, kwa sababu ile ni ya mechi moja moja, sio kwamba unacheza leo utacheza na mwingine, ukifungwa manake umetoka. Ndicho nilichokisema. Manake kuingia kwenye hatua ya mtoano unapitia hizi zote, manake robo fainali, sijui 16 bora, nusu fainali na kisha unakwenda kwenye fainali yenyewe. Kwa hiyo nimeelezea vizuri sana kwamba lengo ni kushindana, kuhakikisha kwamba tunabeba hiyo AFCON ya 2025, lakini unakwendaje ni mchakato wa kuanzia kwenye hatua ya group.